Mm.
Jumapili tukutane Chinangali Park.
Mhm.
Pale mtatukuta tumejaa tele.
Mm.
Tutafanya usaili wetu na hata wale wasiopita, yani ni kwamba tutawafundisha, tutakuwa pamoja.
Mm. Mm.
Na kuna mwingine baadaye anaweza kajiuliza sasa, huyu Dokii, unajua kuna kitu kimoja mtu alinishangaza.
Aha. Mm. Mm.
Kuna mtu alinicast mimi kwenye tamthilia, nicheze tamthilia, lakini kuna baadhi ya watu wakasema, jamani sasa it's too much.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hata huyu tumuigize aje aigize huku jamani.
Mm.
Tunaanza kuchukua washabiki wa Yanga tena. Watu wakaambia, unamjua vizuri Dokii.
Mm.
Nikamwambia, si yule dada mshabiki wa Yanga. Mwingine akasema, si dada yake Rich Mavoko si na Tin White.
Eh. Eh, eh.
Kwa hiyo naye yule aje kuigiza.
Eh.
You guys hamko serious.
Mm.
Labda niwaambie hivi, wewe unanisikiza ambaye hujui historia yangu.
Mm. Mm. Mm.
Historia ya jina Dokii au Dokii mpaka leo naishi.
Mm. Mm.
Nimefanya sanaa miaka 22 iliyopita.
Okay.
Sisi ndio waasisi wa hii sanaa ya maigizo ya kwenye television in those days.
Mm.
Watu wako wadogo, wengine walikuwa wakubwa, watu wazima, walikuwa wakituona kina Dokii.
Mm. Haswa.
Yani sisi ndio
Mm.
Mmojawapo mimi hapa.
tumetengeneza njia, even you.
Mmojawapo mimi hapa nimekuona
So unaona.
Mm.
Sisi ndio
Mm.
zamani sana.
tumetengeneza njia ambao hao mastaa mnaowaona hawa sasa wanaotamba kwenye music, kwenye acting, ni sisi kina Dokii.
Mm. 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 Kiukweli.
Kwa hiyo ninapokuambia njoo, nitakutengeneza, nitakushape na utaonekana, usishangae.
Mm. Mm. Mm.
Maki mwingine anaweza kusema, sasa huyu jamani, na uigizaji wapi na wapi mpaka amuone fulani amuonaka kwenye TV ndio.
Mm. Mm.
Lakini sisi tulianza kuwa inspire wale.
Hivi Dokii, umesema kwamba wewe unaweza ukamshape mtu ukamtengeneza.
Yes.
Kumbe kwenye uigizaji pia inawezekana. Inawezekana mimi nilikuja wazo langu mimi labda mimi nahisi mimi nafiti tu kwenye kuwa mama.
Yes. Yes.
Lakini kumbe hapana, inawezekana Zoo mimi nikakushape ukawa hivi na ukafanya vizuri sana.
Yes.
Huwa unamwangalia ama kitu gani cha kwanza kumwangalia mtu na kumwona huyu Mobaba anafaa eneo fulani, Zura anafaa eneo fulani?
Okay. Okay, ni muonekano wake na tabia yake.
Mm. Mm.
Unajua kabisa huyo hapa kwenye husika fulani anafaa.
Mm. Mm.
Kama kimfano, kipindiko na group yangu ya Get Worried Generation, those days it was 2000 and something huko.
Mm. Mm. Mm.
Walikuja watu kufanya interview.
Mm.
So Masanja yeye alikuja pale, huyu Masanja mkandamizaji, Alivyokuja pale yeye alikuwa ana act kitu tofauti.
Mm. Mm. Masanja huyu mkandamizaji. Mm. Mhm.
Kwa hiyo pale hata walimu niliowaita kutoka Bagamoyo, majaji wakamwona afai.
Mm. Mm. Mm.
Hata mimi nimeona ona kabisa hafai. Lakini mimi nikamwambia hapana, hebu tupe kitu kingine ambacho unique.
Mm. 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 No.
Don't you do this and this, hebu tuonyeshe kwanza.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwona nafanania kule. Baada ya kufanya vile alipata, akapita kwenye interview na mpaka leo mnamuona Masanja.
Mm. Mm.
Nakumbuka kipindi tuna act ITV alikuja Mpoki na Joti.
Mm. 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 Mm.
Walivyokuja, nasema ukweli wa Mungu kabisa, wasanii wote waliwakataa.
Mm. Mhm.
Yes, director aliwaleta, wasanii wote waliwakataa na wakataa kufanya nao kazi.
Mm.
Na kuna wengine mpaka wakawapea majina ambayo hayastahili binadamu kupewa, si ndio?
Mm. Kupewa ndio. Mm.
Lakini mimi nilivyowacheki wale watoi mare on those days, nikasema no, there is something.
Mm. Mm.
Sababu hawa wenzangu kwenye hii group hawataki, lakini mimi nitawatafuta kwa muda wangu.
Mm. Mhm.
Walivyotimuliwa pale, mimi nikawafuata.
Mhm.
Nikamwambia, you guys mnapatikana wapi?
Mm.
Sisi tunakaa Mwembe Chai kule.
Mm.
Wananielekeza sana, naelekeza Mpoki anamwambia Jodi, ambia we usimuelekeze Dokii aje kule machokoloni kule.
Mm.
Hapo we ngoja ngoja njoo mpaka hapa kwa Shehaya hapa Mwembe Chai.
Eh. Eh. Eh.
Wewe ukifika hapa tupigie simu Sheli pale.
Eh.
Sisi tutakufuata.
So kufuata hapo hapo. Eh.
Nikamwambia haya sasa tuwapigie simu na simu. Tuna simu ya jirani yetu.
Ah, eh, eh.
Umeelewa? Kwa hiyo usije kule kwanza kule mimi naambia mimi nitafika kwa hapana kule watakuibia bana.
Mm.
Sijui nini.
Mm.
Nikamwambia hapana. Sawa, nitafika.
Nitafika. Mhm.
Wakanielekeza.
Okay.
Walivyonielekeza nikaenda nikawatafuta kwenye ambapo center yao hapo.
Mm. Mhm.
Baadaye wakanileta shule walipokuwa wanafanya maigizo, lakini mimi nikaambia mimi na nyinyi tutashikana na tutafika.
Mm. Mm. Mm.
Nikaanza kuwachukua kwenda nao kwenye tour yangu ilikuwa Nairobi, in Mwanza, Mara, zamani ilikuwa kinaitwa Musoma.
Mm. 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 Okay.
Yes, nikaanza kuzunguka nao kwenye maharusi. Yaani kila napoitwa mimi nakuwa nao wale madogo.
Mm.
Ndo baadaye sasa wakaona, mare kumbe wanaweza hivi na hivi na hivi.
Ah. Mm.
Kwa mara ya kwanza wasanii wote walikataa kuonekana nao kwenye TV, kucheza kwenye usika nao, lakini mimi nikawaleta tena. Nikasema mimi niko tayari, hawa binadamu ambao nyinyi mnawanyanyapaa, mimi nawataka na wakumbatia.
Mm. Na hao mpaka leo wamekuwa na wamekuwa juu zaidi yako mwalimu.
Na hao mpaka sasa hii. Yeah, of course. Of course, Sababu nilikuwa natoa bila kinyongo, kwa sababu si kama hivi walimu sio mafundisha, kuna mawaziri, Samia Suluhu Hassan si amefundishwa na mwalimu?
Na ni kawaida siku zote Mm. Ni kweli
Mbona mwalimu hajakuwa prezo?
Kweli kabisa.
Sasa yeye amekuwa hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio hulka ipo na Mungu ameifanya hivyo. Yes.
Mi nimeipenda sana Dodoma, tunajiandaa kuwa na kitu kizuri sana jamani.
Yes.
Chinangali Park hapo tunakutana. Umesema ni lini?
Siku ya Jumapili ya kuanzia saa 7 after ibada.
Jumapili kuanzia saa 7 ambayo itakuwa ni tarehe 25 eh?
Yes. Yaani suni tu hapa tumebaki siku 2-3 kadhaa.
Okay, tarehe 25 siku ya Jumapili Chinangali.